Tumekwambia mapema tupo na Elizabeth Kilili maarufu kama Grace Zoazoa.
Mm.
Mm.
Nikukumbushe tena leo Februari 4 ni siku ya saratani duniani. Sasa Grace Zoazoa ama Elizabeth Kilili huyu ni miongoni mwa waathirika wa vipodozi vyenye
Mm.
Mm.
viambata sumu. Yeye alijichubua mpaka kufikia hatua ya kutaka kupata upofu.
Mm. Da.
Ehe, lakini nakwambiaje, mimi nikimtizama, unajua sikuwahi kufikiria kwamba dada Grace alishawahi kujichubua,
Mm. Mm.
Mm.
kwa sababu ukiangalia ngozi yake jinsi ilivyo
Hata mimi kwa kweli. Mm.
Yaani huwezi kuamini.
huwezi kuamini kwamba aliwahi kutumia vipodozi vyenye viambata sumu.
Huwezi. Tena anashaini kuliko hata wewe ambao hujawahi kutumia
Hujawahi kutumia,
Yaani
kabisa.
umeona eh?
siwezi kuamini.
Mm.
Sasa kwa kuwa tuko naye hapa, hakuna lililoharibika. Baadhi ya kina MamaMia wanajichubua na ndio imekuwa fashion.
Kabisa kabisa.
Mwingine kwake ule mchubuo ama mkorogo ndio umekuwa kama mlo. Asipopata asubuhi basi hawezi kuinuka kitandani nje akatoka. Asipopata mchana mwili unaishiwa nguvu, kutembea hawezi. Kwa hiyo lazima mwingine anakuambia dozi kutwa mara tatu, mwingine hata dozi kutwa mara tano, atapaka asubuhi ile saa 12.
Mm. Unaumaga, unajua mwili ukizoea. Yusta, mwili ukizoea mkorogo unakuwa unauma.
Mm.
Unaumaje?
Unauma, yani ngozi inakuwa inauma,
Kama vile umechapwa yani.
Kwa sababu ndio.
kama vile umenyima labda chakula yani yenyewe inakuwa tayari ushaitreat vile, kwa hiyo inakuwa inauma, unaumia hata kama ukivaa nguo unaumia.
Dada Elizabeth.
Lakini ukipaka ile inakuwa kama unateleza, kwa unakuwa uko okay.
Mm.
Hai.
Eh.
Dada Elizabeth, karibu sana.
Asante sana, naitwa Dr.
Dr.
Elizabeth.
Elizabeth,
Yeah.
Okay.
maarufu Grace Zoa Zoa.
Zoa zoa.
Yeah.
Si jina geni hili ya mahakika kwa wote wanaosikiliza MamaMia, kina baba Mia, kina mama Mia, wakisikia Grace Zoa Zoa basi kuna kitu kinakwenda akilini mwao. Inakuja sabuni, yanakuja mafuta, inakuja shampoo, zinakuja dawa ya mswaki, yanakuja mafuta ya nywele.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Mm.
Watu wanataka kufahamu, kila mmoja na sababu zake za kutumia viambata sumu.
Mm.
Wewe nini kilikufanya utoke kwenye hali hiyo, ngozi yenye kuvutia, rangi ya dimu, ukaamua kwenda kuyavaa ulioyavaa? Karibu.
Mm.
Yeah, asante sana. Unajua ni historia ndefu na sijui nianzie wapi niishie wapi, lakini naomba niifupishe sana.
Mm.
Itakuwa jambo la heri.
Mhm.
Ya kikweli mpaka kutoka kwenye vipodozi vya mbato sumu, namshukuru sana sana mume wangu mpenzi sana tu, kwa sababu bila yeye mpaka leo bado ningekuwa teja la vipodozi vya mbato sumu.
Mm. Mm.
Kwa sababu kutoka kwenye huu teja, nataka nirudie tena, sio rahisi hivyo unavyofikiria,
Mhm.
Mm.
kwa sababu kuna mateso makubwa sana unayapata, makubwa mno. Nafikiri mwenzangu hapa ametoka kuongea na nashukuru Mungu siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa mwingine ambaye ndio mtangazaji mwenzenu ambaye naye anavielewa hivi vitu.
Mm. Mm. Yeah.
Mm.
Mm.
Na kwa kweli mpaka kutoka huku mume wangu alifika mahali aliichukia hali yangu na alinichukia na mimi mwenyewe, kwa sababu sikuwa na mvuto tena. Nilikuwa nina rangi za kutosha tu, hapa kuna rangi hii, hapa kuna rangi hii, yani
Eh.
Maana twiga anaeleweka rangi zake, wewe ukawa ueleweki.
nikivu, yes. Na mbaya zaidi, afadhali ya wewe wa nje unayeniona, lakini yule ambaye niko naye ndani ndio huwa anateseka zaidi.
Ndio mtihani.
Na ndio maana wakati mwingine mnawakuta wao wanaume zetu wanakuwa na michepuko nje, sio kwamba wanapenda, kwa sababu mwanamke huvutii tena.
Mm. Yeah.
Chanzo ni sisi.
Ni vituko. Nilikuwa nikivua nguo nimechanika usiguse,
Mama yangu.
Mm.
na huwa tunakuwa na harufu fulani hivi.
Mm.
Yale mavipodozi ni makali sana, yana harufu mbaya ambayo kiasi ambacho mume wangu mimi kila wakati alikuwa yeye ni flu haiishi, chafu haiishi.
Mm. No.
Mm.
Yeye akawa anajua kwamba labda mke wangu mbona hauko msafi sana,
Mm.
Mm.
kwa sababu hili mimi na vumbi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu yeye ana allergy ya vumbi. Kwa hiyo akawa anajua ni vumbi nyumbani kwangu, mimi sifanyi usafi vizuri wa vumbi, lakini nafanya usafi wa kutosha tu.
Mm. Yeah. Mm.
Mm.
Lakini kumbe vilivyokuwa vinamuathiri ni vile vipodozi vya mbato sumu, na nimevitumia muda mrefu sana, miaka kama 18. Kwa hiyo nimemfikiria ni mateso ya aina gani
Ah.
Ase.
ambayo nilimtesa huyu baba.
Uliokuwa unampatia. Maana miaka 18 ni mtoto amezaliwa mpaka anafika ujana.
Kamaliza form 4.
Ni kweli.
Anapevuka, yeah.
Yes.
Kwa alivyokukuta ulikuwa unatumia tayari.
Unajua mimi mume wangu mimi amenitongoza miaka 11.
Kwa mnajuana tangia?
Yeah. Aha, sio kwamba tunajuana kiivo, yani ni ananifukuzia.
Yaani ile miaka 11 anakufukuzia.
Tumesoma shule moja.
Okay.
Ya mpaka yeye akamaliza, akahama, akaenda shule nyingine, akaenda kuendelea high school, lakini kila mahali alipokuwa akinikuta, you are my wife to be, ndio neno lake lilokuwa
Lakini bado akilini anamuwaza Elizabeth. Basi.
Oh.
anatamka. Lakini mimi sikuwa nimempenda, lakini bwana, kilichopangwa na Mungu mwanadamu hawezi kukipangua.
Huwezi kupangua.
Kwa hiyo nilikuwa na mweusi wangu mzuri tu.
Mashallah, mnakuona.
Yani kabisa kabinti kazuri ka ukweli kenye mvuto.
Yeah.
Na kwa hiyo aliipenda ile rangi yangu.
Ndio.
Hakumpenda huyu dokta ambaye baada ya kuingia kwenye masuala ya mahusiano na ndoa na mke na mume nikawa na rangi nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo hakunikuta nikiwa najichubua. Nimejichubua nikiwa ndani, ili nikiamini kwamba labda nikijibadilisha rangi, nikipendeza.
Ya ndoa.
Of course unavyoanza kutumia mwanzo unakuwa na mvuto, unakuwa binti kweli kweli.
Unakuwa ng'ari ng'ari.
Yani inaikupeleka kama unakuwa kabinti fulani unapoanza, lakini baadaye inaanza kubadilisha, unakuwa kama mzee.
Yeah.
Ya, kwa hiyo nimetumia kwa muda huo, lakini akawa hajui, sijui alishikwa na kitu gani. Akaona tu kama ni kitu cha kawaida, alikuwa ananiambia tu, siku hizi naona kama unakuwa kwa mweupe. Naambia, ya, mafuta nayotumia ni mazuri na nini. Kwa hiyo hakuwa anajua ni mikorogo. Mikorogo hiyo nilikuwa naitengeneza, nilifika mahali naitengeneza mwenyewe.
No.
Ah, kabisa. Kwa sababu nilikuta kama
Yaani ukaanzisha kiwanda chako mwenyewe cha kukoroga.
Cha mikorogo.
kabisa, kwa sababu nilifika mahali nikaona vipodozi vingine kama vimedunda. Ni kweli vikidunda tuna huyu dada anaelewa bwana.
Ndio kipindi kile kuna
Nafahamu watu mpaka
Aha.
nyimbo fulani ile anasema maji ya kisima mkorogo umedunda.
jiki wanaweka. Ya.
Ya, kwa hiyo sasa nikaanza kutafuta mbadala wa rangi iendelee kung'aa kwa sababu ishadunda imegoma. Kwa hiyo nikawa nachukua zile sitaki kuzitaja kwa majina, zinauzwa kwenye mafamasi ambazo ni hizi krimu ambazo dokta anakuambia kwamba katumia, labda una shida fulani, tumia kwa muda wa siku 5.
Sawa sawa. Zina hydroquinone.
Sasa ile ukitumia siku 2, 3, 4, 5, unaona nikagundua kwamba hiki ndio kitakuwa kipodozi changu, kwa sababu unajua unapotumia vipodozi vya mpato sumu, nafikiri unaelewa, tuna wakati mwingine tunapata mapunye si mapunye, fungus si fungus, vitu havisomeki someki huko chini nako kunakuwa hivyo yani, kwa sababu vipodozi
Yeah. Yeah.
Hatari sana.
vya mpato sumu fungus haziishi, UTI haiishi.
Inaharibu ile pH.
Aha, sasa ile ninavyopewa mimi ile dawa ili kupaka kurekebisha ile ngozi, mimi naona napendeza, kuonekana nunua zile sasa. Nanunua zilizo expire. Unapata kwa bei rahisi. Kwa hiyo unanunua vitu vyako kama 10. Yes.
Dr. Eliz.
Naomba tu niongee ukweli, unajua mficha
Yaani
Yaani kwa kweli.
uchi azai.
unanunua ile outdated.
Aha.
Sema wapone.
Kwa hiyo nanunua kama 10. Naanza kuminya kwenye vikopo vyangu. Jiki yangu iko wapi?
Ile dawa madoa
Unaona kazi?
Kumbe maji ya
ya kuondoa kwenye nguo.
Tena grade 1,
betri yako wapi?
Maji ya betri.
Ndio maana yake. Na sabuni unazozijua wewe za enzi hizo, sizitaji majina.
Hizo.
Mama usizitaje, inatosha.
Ya siko hapa kuharibu biashara ya mtu, lakini mnazifahamu
Sasa.
Ndio.
sabuni za enzi hizo, medicated soap ambazo hata sasa hivi zimepigwa marufuku.
Ndio.
Na sigida zile.
Nani unazipiga zile zile unapata povu.
Ehe, kumbe unajua rafiki yangu, ehe.
Yaani zile sabuni unafanya kama vile unazitengeneza katika mtindo wa unga.
Ndiyo, na kwa kama unga. Kwa hiyo unachanganya hizo krimu, maji ya betri na makolokolo na nini na nini, naanza kupaka mimi mkorogo wangu.
Unachanganya. Alafu unapiga yani mkorogo, unajua kukoroga, unapiga kweli kweli.
Unapiga unapoka na pa, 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 pa. Alafu nilikuwa natumia kidole hiki cha pili kutoka kidole gumba. Hichi kidole nacho kilioza.
Mama kile ndo unakorogea.
Kinaungua, yes. Ili siweze kushika paka kule. Ukitumia kijiko huwezi kuipata ile yenyewe.
Huwezi
Kwenye huku kwenye
Huku
kuikoma.
shingo.
pembeni kwenye shingo. Sasa ukitumia kidole, yani paka unaona raha. Huyo anaelewa. Kwa hiyo nikatumia. Ya, ni urembo, narudia tena, ulikuwa urembo bila hatukuwa tunajua. Na kwa sababu elimu hii ilikuwa haipo.
Hamna.
Afadhali sasa hivi wenzetu wanapata elimu. Ukimwona mtu anaendelea kujikoroga ni kwamba kapenda mwenyewe kuishia kwenye kansa.
Wanapata elimu kwa kweli.
Sawa sawa.
Lakini mtu akipata elimu hii, hivi unaendaje tena kuendelea kujikoroga? Na tunaona kabisa kansa inavyoumiza, tunaona watu figo zinavyoharibika.
Jamani.
Leo imekuwa kesi kubwa, figo, sijui moyo, sijui maini amefanya nini, magonjwa ajabu ajabu hayaeleweki.
Magonjwa ya ajabu ajabu.
Kwa hiyo mme wangu nikatumia hivyo, baadaye akasema kwa kweli mke wangu nimefika mahali wewe sio yule mke niliyekuoa mwanzo.
Sawa sawa.
Akakusanya vile vipodozi. Dressing table yangu ilikuwa kama ndio duka. Ina kila aina ya kipodozi unachokijua wewe. Hakuna kipodozi ambacho sijakitumia. Hata kikija leo kinauzwa 100,000.
Kilikuwa kiko pale mezani, lakini ndio hivyo ukitumia, nafikiri unanielewa, umetumia labda miezi miwili mitatu umekiweka pembeni,
Yeah.
Ndio, unajaribu kingine.
unaita kingine, kwa hiyo dressing table inazidi kudamu. Kwa hiyo akavikusanya vile kwenye mfuko akaviweka hapa, akasema dokta, chagua moja kati ya mimi
Ama
Na
ama hivi vipodozi.
hizi vitu zako.
Wewe ungemchagua nani?
Ah, mwenzangu mume mtamu.
Sasa mume akawa mtamu, nikamchagua yeye. Kwa hiyo baada ya kumchagua yeye, ndani sasa ya siku tatu, wadogo zangu, nyinyi wote hapa kwangu ni wadogo zangu, mziki wake ulikuwa mnene,
Ehe. Ndio.
Mhm.
Maana hiyo inaitwa mateso bila chuki.
Bila chuki.
mateso bila chuki.
Mm.
Siwezi kulala, nawashwa,
Mhm.
Najikuna.
mwili umetitumka, ngozi sasa ikaanza kurudi, alafu inarudi kwa kasi kama mzee, alafu inakuwa kama linapauka, yani
Mm.
Kama ambayo umetambaliwa na mdudu
Halina mvuto, halieleweki.
alisomeki nje
vile.
Maana mpaka unashindwa kuita ngozi, maana inakuwa kama lidudu.
kabisa, mwili umetutumka vile vipele vidogo alafu yakatoka sasa machunusi kama nimeyaita, na tayari mwili wangu wote huu paka kwenye mashavu, afadhali yawe sijaona hivyo vidude.
Ehe. Hatari makubwa.
Kuna vitu vinaitwa visunzua, viliniota vilijaa mpaka kwenye matiti.
Visunzua ndio.
Ah, viko vinakuwa vyeusi vile.
Kwa hiyo ndani ya siku tatu vyeusi vyeusi, ndani ya siku tatu mimi nilichanganyikiwa kabisa.
Mm.
Nikasema sasa nitafanya nini, mbadala wake ni nini? Ndipo akili sasa ilipokuja kwamba hebu nianze kusoma kwenye internet.
Mm.
Mbona nasikia kwamba matunda yanaweza kufanya vitu fulani mafuta ya asili, asali.
Mm. Mm.
Nikajua faida ya asali, matunda na vitu vingine tofauti.
Ndio.
Nikaanza tena mkorogo, mimi mama mkorogo bwana.
Kaanza koroga vingine sasa.
Nikaanza sasa mkorogo wa asili. Nikakoroga koroga, nikapaka, nikaanza kupaka.
Mm.
Lakini katika kupaka sio kwamba ndio nimemaliza hayo mateso,
Ndio.
Hapana.
hapana, ndio kama vile nayaita.
Unaendelea nayo
Kwa sababu vipodozi hivi vya Grace ambavyo nilivitengeneza venyewe vinavyofanya ni kuondoa sumu kutoka ndani kuja nje.
nje
Kwa hiyo kumbuka kwamba inapoondoa sumu kutoka ndani kuja nje, matokeo yake sio ya haraka hivyo.
Yaani
hivyo, ni
Kwa sababu
kwa hiyo inaita zile shida zote za
taratibu.
inaita yes, sasa ndio unaharibika vizuri kabisa.
ndani.
Mapunye ndio tayari vita sasa vinapambana hapo.
Yaani kunakuwa na vita yani.
Kwa hiyo sasa unakumbuka, unajue kwamba sisi tuna layer tatu. Kuna hii ngozi ya kwanza unaiona hii, alafu kuna ngozi ya pili nyeupe, alafu kuna ile nyekundu.
Eh.
Kwa sababu hata ukijikata hapa ghafla sasa hivi unaiona kuna ngozi
Inaanza
Unaona ile nyeupe.
nyeupe.
kwanza nyeupe alafu ndo damu inatoka nyekundu.
Sasa ile sumu inapokuwa inaingia vile vipodozi inaenda kukaa kule chini.
Mm.
Ikishakaa kule chini sasa ndio mwili unadunda. Kwa hiyo hata upake nini vitu havikubali. Kwa hiyo baada ya kujaribu kuenda nikaona mambo yanaenda vizuri. Ngozi inarudi kwenye weusi, lakini haiendi kuharibika ile mara mbili.
Mm.
Mm.
Kwa sababu kumbuka hata wewe dada ulisema uliacha, ngozi inakuwa nyeusi.
Mm.
Yani ndani ya wiki moja ngozi ina change vibaya mno.
Inabadilika.
Yaani ndani ya wiki kutopaka vile vipodozi.
Yani hata mtu akikushika hivi anaweza kakimbia, unaweza ukamchana. Ngozi inakuwa balaa.
Yaani ile inakuwa ni yani kama ajali nyingine pia ile.
Yani ni vitu
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kuwa napaka ndani ya miezi mitatu, naenda nabadilika taratibu, nabadilika taratibu.
Mm.
Ngozi nikaanza kuiona inakuwa nzuri. Kwa ndani ya miezi mitatu mimi yale mateso yote yaliondoka. Nikasema okay fine.
Okay. Mm.
Hii nimejipaka mimi. Je, ni mimi tu inanipenda?
Mm.
Hebu nitafute na wengine.
Yeah. Na wengine.
Nikawatafuta wengine 10, wakapendeza nao 10, wakapendeza.
Mm.
Kwa hiyo changamoto ya kutoka kwenye vipodozi vya mbato sumu ndio ilinipelekea kunipa fursa ya kuweza kutengeneza vipodozi hivi vya Grace vya asili.
Mm. Wow.
Kwa hiyo changamoto yangu nilitumia kama fursa kutengeneza hivi vipodozi vya asili.
Mm.
Yeah.
Okay.
MamaMia unayesikiliza EastAfricaRadio, huyo ni Elizabeth Kilili maarufu Dr. Grace Zoazoa. Dr. Elizabeth umemsikia hapo, ametumia miaka 18 na hiyo amefanya tu kwa kufupisha, maana ilifika hatua mumewe akasema sasa mama, chagua moja.
Mm. Mm. Mimi?
Unachagua ili furushi lako la vipodozi ama unanchagua mume?
Mm. Mm.
Akakaa katafakari, ni mwari aliyefundwa, akajiuliza, mimi vivipodozi ndio nini?
Yeah. Ni mwari eh. Eh.
Kwamba mimi vivipodozi ndio vitafanya mimi leo niitwe mama fulani?
Hapana.
Kwani mimi nilivyokuja huku kama si ningeolewa na vipodozi na sio mume wangu?
Ehe. Eh.
Lakini leo hivi tunavyomuona, kwa kuwa tutapiga picha hapa, watu watapita kwenye mitandao yetu ya kijamii pale, watamuona.
Mm. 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 Watamuona kwa kweli.
Yaani huwezi kuamini.
Unanipata uzuri? Watamuona, maana vile anapokuambia ule mwili ulivyokuwa umetutumka.
Mm.
Na MC Fetu wewe pia naye mambo haya ushatumia, unasema yani mwili unaisikia unauma.
Mm. Yaani unauma, yaani naongea nikiwa kwamba niko wazi, sio kwamba naficha. Mimi naitwa MC Feti.
Wow.
Leo dada wewe sema tu MC Feti. Dunia inafahamu mimi ni nani. Ni kwamba rais, nilikuwa rais wa wanawake, nilikwambia wanaotumia mikorogo. Yaani ile nikipanda stejini wale watumia mikorogo mpo, watu tupo.
Hebu rudia.
Ulikuwa nani?
Rais wa wanawake ambao wanatumia mikorogo.
Kwa hiyo mna kampeni zenu, mna uchaguzi wenu nyinyi mnachaguana.
Katika kazi yangu katika vinogesho nilikuwa mwanamke unakuwaje natural kama misitu?
Mama yangu.
Mwanamke kujidamsha.
Umetumia muda gani shosti?
Nilitumia kama miaka 5, sikutumia muda mrefu sana.
Hongera, hongera.
Kama miaka 5, lakini ndani ya miaka 5 nilipata cha moto.
Cha moto likiona.
Ngozi ilikuwa inauma, ngozi inawasha. Yaani hata baby akinishika kwa mahaba nifanyeje sisikii raha, umeona? Iko hivyo. Yaani nguo za ndani sidilia mama yangu, nilikuwa sianiki nje.
Jinsi zilivyoharibika na lile jasho.
Zinabadilika rangi.
Si amesema hapa Dr.
Jasho.
Elizabeth amesema kwamba yani kuna harufu fulani hivi.
Perfume si deodorant, kuna deodorant nilikuwa nikitumia basi iko hapa inauma. Inatoa kama vijipu vidogo vidogo.
Inachoma, vijipu vinatoka vidogo vidogo.
Sasa kuna deodorant fulani za asili za kampuni fulani ziliingia enzi za ketchup. Nikawa natumia ile ikawa ni nzuri. Kwa hiyo ilikuwa mpaka deodorant nilikuwa nashindwa kutumia.
Sasa shida yote ya nini?
Lembo
Ndevu mama nakwambia ndo kama hizo.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe hizo ndevu, subiri kwanza.
Nimepata urithi wa ndevu. Zilianza.
Hizo ndevu sio kwamba asili yako ndevu, kwa sababu kuna wanawake weusi mimi nawaona wana ndevu, ni asili yao, umeona, hawajajichubua.
Hapana. Hapana. Hata asili ya ndevu ukimwangalia huyo ambaye ana asili ya ndevu, ukiangalia na ndevu zangu mimi kuna utofauti.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe hizo ndevu
kubwa tu.
Kuna utofauti. Alafu pia sisi hata familia, mimi kaka yangu ndevu hana. Mimi how come mwanamke ndevu na
Kwa hiyo zinabadilisha hata hormones zako, zinabadilisha vitu vingi ambavyo vinaendelea ndani ya mwili.
kumbe mkorogo. Yeah.
Aisee, ni hatari sana, hatari sana. Endelea kukaa nasi hapa. Sisi tutakaporejea bado tutayafahamu mengi kutoka kwa Dr. Elizabeth Kilili maarufu kama Grace Zoazoa. Amesema kwamba kilichofanya akaingia sasa kwenye huku kuwazoazoa wale wote wanaotumia vipodozi vyenye viambata sumu ni yeye yale aliyoyapitia. Anakuambia zile siku tatu za mateso bila chuki, kiukweli alijikuta sasa anaukoroga mkorogo wa asili.
Wa asili.
Na leo ukimcheki mashallah, wanasema mtoto ng'ari ng'ari.
Mashallah, kwa kweli amedamshi.
Ukimwangalia hivi kidogo asipokutajia miaka yake unaweza ukashangaa, hey, una miaka 22. Kumbe hapa wote hatumsogelei.
Hatumsogelei kwa kweli.